Naam, bwana, usiku wa kuamkia leo ni kwamba HARMONIZE ameamua kuzungumza mambo mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na issue ya mahusiano yake. HARMONIZE ameweka hint, yani ukiitazama caption ambazo amekuwa akiziweka katika Insta story yake, ukituliza akili unaweza ukaelewa, lakini ukipita spidi ni ngumu sana kuelewa. Kwa mujibu wa HARMONIZE alivyozungumza, inaonyesha kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba kuna vitu vingi sana anataka kuvizungumza kuhusiana na mahusiano yake yeye na Kajala, lakini pia vile vile kuna vitu vingi sana ambavyo ameviweka wazi kuhusiana na kwamba labda kama Poshy anatarajia kwamba HARMONIZE atarudi kwenda kumwomba msamaha warudiane au vipi kuendeleza hayo mahusiano yao, ajue kabisa kwamba amekariri visivyo, au kama alikariri kwamba HARMONIZE waga anarudi kurudisha mahusiano na muomba warudiane na nini, basi this time around hicho kitu hakitojitokeza, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, hii sio mara ya kwanza HARMONIZE kuachana na Posh Queen. Walishawahi kuachana mwezi wa 7 ambapo walikaa siku 2 tu, walikuwa wametengana kwa muda wa siku 2 then wakarudiana, na Posh akafanya interview na HARMONIZE akafanya interview na kila mtu akaweka wazi kwamba wamerudiana. Na pia hapo ndipo HARMONIZE akaja kuzindua ile kampuni yake ya Bukua Milioni na kumpa nafasi ya akampa kitengo Posh Queen katika kampuni hiyo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tofauti kidogo na this time around. Kwa mujibu wa kitu ambacho HARMONIZE sasa hivi amekiweka katika ukurasa wake wa Instagram, kinaonekana kama vile ni ujumbe kwenda kwa Posh Queen kwamba issue ya yeye HARMONIZE kurudiana na Posh Queen this time around kama ilivyotokea mwezi wa 7 haitojitokeza tena. Yani kwamba mahusiano yao yamekwisha for good, hakuna tena mambo ya kurudiana. HARMONIZE katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba kama unacheka jua umenikariri sana. Alafu kaka pale hii moja ya kucheka. Yani maana yake ni kwamba kuna posti ambazo zimeonekana Posh Queen akiwa anacheka yuko huko Dubai, ambapo wadau wakaona kama vile Posh anamcheka HARMONIZE, anahisi labda HARMONIZE amezidiwa, yani kama vile HARMONIZE labda amemiss sana Posh Queen, HARMONIZE kwamba azungushi kwa Posh. Kwa hiyo HARMONIZE amejibu hapo kwamba kama unacheka ukidhania kwamba ukijua kwamba ujue kama unacheka jua kwamba umenikariri sana. HARMONIZE bwana ameanza kulewa na anaanza kuzungumza mengi katika mitandao yake ya kijamii kwamba jana bwana alikuwa amelewa na alikuwa anataka kutoboa baadhi ya siri, ukizingatia kwamba tayari yeye yuko mwenyewe katika mahusiano sasa hivi hayupo, yuko single, na kama tunavyoelewa kwamba HARMONIZE huaga na tabia hiyo. HARMONIZE huaga na tabia ya kwamba akishaachana na mpenzi wake analewa, anaingia Insta story, anazungumza vitu vingi sana ambavyo wadau mbalimbali walikuwa hawavijui kumuhusu yeye au na mpenzi wake. Kwa hiyo jana bwana alikuwa katika hizo process, lakini baada ya hapo akaweka tena ujumbe mwingine kupitia Insta story yake, na huu bwana ulikuwa unahusiana na Kajala. Sasa watu wameutafsiri kwamba huu ujumbe utakuwa unamhusu bibie Kajala. HARMONIZE aliandika kwamba "For long time never got to drunk like this bombo clat, I don't know what about to explain, stay tuned." Akiwa anasema kwamba ajue nini anachotaka kukisema, lakini watu wawe karibu na page yake, kuna mambo mengi ambayo anataka kuyazungumza. Na wadau pia walikuwa wanajiuliza kwamba je, HARMONIZE baada ya kuachana na Posh Queen ni nani ambaye atakayefuata? HARMONIZE akajibu pia hilo kupitia Insta story yake tena. Kwa hiyo kuna jumbe nyingi sana ambazo HARMONIZE alikuwa anazijibu katika Insta story yake ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa wazi kwamba anataka kutoboa siri nyingi tu kuhusiana na mahusiano yake. Kuna posti ambayo iliwekwa ikiwa inajumuisha wasichana watano ambao HARMONIZE ameshawahi kudate nao tokea alivyokuwa maarufu, tokea akiwa yuko WCB, kama vile Jacqueline Wolper, Sarah Michelotti, Kajala mwenyewe, alafu kuna Brianna pamoja na Poshi. HARMONIZE ameposti hiyo picha kwa sababu hiyo ni moja kati ya picha ambazo zilikuwa zina trend sana mitandaoni, watu wakiwa wanajiuliza kwamba who's next baada ya HARMONIZE kudate na hawa wasichana wote na sasa hivi ameachana nao yuko single. Sasa HARMONIZE akaja akajibu pia hiyo, akaandika kwamba "What if I don't need someone new", yani itakuwaje kama sitaki kuingia katika mahusiano na mtu mwingine mpya. Sasa hilo neno watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba HARMONIZE sasa hivi yuko single, lakini hana mpango wa kuingia katika mahusiano na mwanamke mwingine mpya, which means kwamba kuna possibility HARMONIZE anataka kurudiana na moja kati ya maex zake, ambapo hapo watu wengi sana wakawa wameweka karata kwa upande wa Kajala kwamba huenda HARMONIZE anataka kurudiana na Kajala kwa sababu ilishawahi kutokeaga hivyo before. Sasa akaendelea hapa HARMONIZE kusema kwamba bwana, nikae wapi?
Akasema kwamba nikae wapi, nimeelewa nyie. Alafu akamtag pale mtu wake wa karibu, assistant manager wake ambaye ni Sam Chaupole, akamwambia kwamba take my phone bro, nitakachokiposti next hakuna kitakachotokea au hakuna kitakachoendelea kwenye hili taifa, I don't need that. Akiwa anamaanisha kwamba akamshauri pale assistant wake Sam Chaupole kama vipi bora angemnyang'anya simu kwa sababu alikuwa amelewa na anahisi kwamba ataanza kutoboa siri nyingi ambazo zitafanya watu wabaki mdomo wazi na yeye hataki iwe hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kumekuwa na komenti nyingi katika kurasa wake baada ya HARMONIZE kuzungumza hayo. Kwa mfano hapa kuna mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana mziki umemshinda, ameanza kiki za mademu sasa hivi, alafu baadaye aseme kwamba wanambania. Kwa mtu anasema bwana Sam Chaupole, usikuse hiyo simu ya HARMONIZE, acha jamaa aposti kila kitu ambacho yeye mwenyewe anajisikia. Kuna mtu hapa anasema bwana da, bwana mimi nimemkumbuka kweli Sara Michelotti. Kuna mtu hapa amemkumbuka Sara yule mzungu mpenzi wa HARMONIZE wa zamani. Lakini pia vile vile kuhusiana na posti ambayo inasemekana kwamba ilikuwa inamuhusu Poshy Queen, comment pia zimejitokeza hapa. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli, kukariri ndio kufanya nini? Aibu mbona najionea mimi. Kwa mtu anasema kwamba bwana wacha alewe tu, mwingine atoke amnunulie kilevi kinacholewesha zaidi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana da, haya bwana kazi ipo, kichwa cha panzi kama lukamba. Kwa mtu ameandika hivyo. Okay, comment nyingine kuhusiana na issue ya HARMONIZE, maana kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend huko mitandaoni. Kwa mtu anasema bwana kaposti wapi au wazee. Okay, haya. Kwa sababu jamani, kama mtu aliambiwa kwa ajili yako atarudi tu, no matter what many years it will take, mimi nawapenda. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni kama mtu ameumbwa kwa ajili yako atarudi tu. Kwa hiyo hapa anahisi kwamba huenda kweli HARMONIZE bwana aliumbwa kwa ajili ya kuwa katika mahusiano na Kajala. Kwa hiyo HARMONIZE anapita na wasichana wengi, ana date na wasichana tofauti tofauti, lakini inavyoonekana ni kwamba at the end of the day kuna possibility HARMONIZE akarudi kwa Kajala. Kwa mtu sababu bwana sasa hivi bwana tutaonyeshwa vitu, subirini. Kwa mtu sababu bwana yeye mwenyewe ameandika hizo, lakini hizo picha wadau mmekuja kuzipandikiza. Kwa sababu bwana best couple lazima watarudiana tu jamani, nadhani mnaelewa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana furaha kwangu kiukweli naipenda sana couple ya HARMONIZE na Kajala. Kwa kuna watu wamekuja kuweka wazi hisia zao kwamba wanapenda sana the way ambavyo HARMONIZE akiwaga katika mahusiano na Kajala. Kwa hiyo in short ni kwamba baada ya HARMONIZE kuposti vitu vingi sana mtandaoni, ni kwamba at the end of the day akamwambia Sam Chaupole ni bora mpokonye simu kwa sababu alikuwa amelewa, na wadau walikuwa wengi sana wamekaa karibu na HARMONIZE katika Insta story yake ili waweze kujua kwamba anataka kuposti nini. Lakini at the end of the day inaonekana kwamba kweli Sam Chaupole alimnyang'anya simu, kwa sababu baada ya hapo ni kwamba HARMONIZE hakuposti tena chochote ambacho kinahusiana na mambo ya mahusiano yake. Kama the way ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia, kwa sababu watu wengi sana jana bwana usiku walikuwa wametulia wanaangalia HARMONIZE leo ataposti nini, maana imeonekana kama vile alisema yeye mwenyewe kwamba amelewa, watu wa stay tuned, kuna vitu vingi sana anataka kuvi explain. So haikutokea ku explain chochote, inaonekana kwamba labda assistant wake huyo Sam Chaupole alimnyang'anya simu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.